Asifiwe, wasikilizaji wangu. Ninarudi katika ahadi yangu kuleta somo ambalo linasema maombi ya kupata pesa bila kufanya kazi ni utapeli. Yaani kama mtu anamshauri mtu atamuombea, anamwambia utapata pesa from nowhere, utapata pesa bila kufanya kazi, huyu mchungaji ni tapeli, na maombi, na huyu aliyefanyiwa maombi anatapeliwa. Kwa nini nasema hivyo? Baraka za Mungu zinakuja kwenye kazi. Baraka za Mungu bila kufanya kazi haziji. Ukifanya kazi, Mungu anakubariki. Usipofanya kazi, Mungu ananyamaza. Nianze waraka kwa Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 11. Maandiko yanasema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama nilivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele ya walio nje, na wala msiwe na haja ya kitu chochote. Mtume Paulo anawaagiza Wathesalonike kwamba watende kazi kwa mikono yao wenyewe kama alivyowaagiza. Ina maana Mtume Paulo aliwaagiza Wathesalonike kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wa kufanya kazi. Tena sehemu nyingine katika Biblia inasema basi asiyefanya kazi hata kula hatakiwi kula. Kama hufanyi kazi, ukila unaiba, utakiwi hata kula. Kwa nini? Agizo la Mungu ni kwamba utakula kwa jasho. Kila mtu lazima kufanya kazi. Biblia inasema, lakini katika Wathesalonike sura ya 4 mstari 10, kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote, lakini tuamsii ndugu mzidi sana. Tena mjitahidi kutulia na kufanya kazi kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kufanya kazi ni agizo la Mungu ambalo mtu hawezi kulikataa. Ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi hata kula asifanye nini? Asile. Huyo mtu asile. Sasa hebu imagine kama Biblia inasema asiyefanya kazi hata kula asile, wewe unamfanyia maombi ya kupata pesa bila kazi, hizo pesa atazitoa wapi? Nataka niwaambie wana wa Mungu tuliookoka, tuache ujinga. Imefika saa sasa tuache ujinga. Biblia inamsifu katika kitabu cha Mithali, sura ya 22:29, Biblia inamsifu mtu afanyaye kwa ustadi. Biblia inasema huyu mtu yuko heri afanyaye kazi kwa ustadi, anafanya kazi zake vizuri bila ya kutetemeka wala kuogopa. Ni kwa nini nahimiza watu kufanya kazi? Kwa nini nahimiza watu wafanye kazi? Hawawezi kupata pesa bila kufanya kazi. Mungu si mwizi aenda avunje benki eti kisa umeombewa. Maombi yanaleta baraka kwenye kazi. Maombi hayaleti pesa. Kinacholeta pesa, kinacholeta utajiri ni kazi. Lakini anayebariki kazi ni Mungu. Ili ukifanya kazi, ukipata pesa zisipeperushwe, ukipata pesa zisipotee, ukipata pesa zisiliwe na yule alai. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 28, nikusomee mstari wa 12, nisisome mistari yote. Kumbukumbu la Taurati sura ya 28 ni kuonyeshe haiwezekani ukapata pesa bila kazi. Mungu anabariki kazi. Mungu abariki mikono mitupu. Maandiko matakatifu yanasema Kumbukumbu la Taurati 28:12, nikusomee twende pamoja msikilizaji wangu. 12, maandiko yanasema hivi, pamoja na Kumbukumbu la Taurati. Zamani wasikilizaji wangu, twende pamoja. Ninataka leo tumalize utata. Somo hili litaendelea kwa muda wa siku kama tatu hivi, nikiendelea kufafanua moja, maana maandiko ni mengi, siwezi kuyazungumza kwa wakati mmoja nikayamaliza. 28:12, Mungu anasema hivi, usikilize haya maneno tena, msikilize kwa uhuru. Bwana atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, mkono wako, nawe utakopesha mataifa. Biblia inasema Bwana atakubarikia kwa kutoa mbingu inyeshe mvua, ili ukilima vyote, ukifuga mifugo ipate manyasi. Mungu anachokifanya, anafungua mbingu, ile mbingu inaleta mvua. Hiyo ni baraka ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunaweza kuomba Mungu alete mvua ili mazao yetu yastawi. Maandiko yanasema na atabarikia kazi ya mikono yako.
Mungu habariki maombi. Maombi yanabariki kazi ya mikono yako. Mungu hawezi kubariki maombi, ila maombi yako yatabariki kazi ya mikono yako. Ukiuza vitu viuzike, ukilima mashamba yazae, ukifuga mifugo iwe salama. Mungu anabarikia kazi ya mikono yako. Haitakuja itokee Mungu abarikie maombi yako, hakuna. Mungu anasikia maombi, maombi yale yanaleta baraka kwenye kazi za mikono yako. Ndiyo maana tunasema ukienda kufanya kazi uombe na usifunike biashara kwa damu ya Yesu, kwa sababu ukifunika kazi yako kwa damu ya Yesu biashara utakula mwenyewe. Wateja wako wote wana mapepo, unafunika biashara kwa damu ya Yesu. Wakija wateja wenye mapepo wote watakimbia, damu ya Yesu itawafukuza. We mwambie Mungu, naomba ubariki kazi ya mikono yangu, bariki biashara yangu, basi ufanye kazi. Kama ufanyi kazi huna sifa ya kula, haiwezekani, tusidanganyane. Na Biblia inasema katika Mithali sura ya 10, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema afanyaye kazi kwa mikono ya uregevu hatakosa kuwa maskini. Yaani wewe unapenda kulala tu, ufanyi kazi, unapenda maombi tu. Kwenda kuombea utawekewa mikono mpaka kichwa kitaota upara. Utawekewa mikono mpaka nywele zitaitwa kichwani na hautapata pesa. Ni sawasawa na mwanafunzi anaenda darasani, wenzake wanasoma, yeye anaomba, hawezi kupata fedha. Nataka niwaambie wachungaji, mnisikilize vizuri, watumishi wa Mungu, mitume, maaskofu, hakuna pesa ya maombi, ila kuna baraka za kazi kwenye maombi. Hakuna pesa inayokuja kwa maombi, ila kuna baraka zinazokuja kwenye kazi ya mtu kwa sababu ya maombi yake. Ukiomba Mungu anakusikia, anakuja anaangalia una nini, kile ulicho nacho Mungu anakiongeza. Ndio maana Biblia inasema katika Yoeli, Mungu anasema kwamba nitaondoa tunutu na nzige, hawatakula shamba lako, kwa sababu umelima tayari na umeomba, Mungu analibariki. Wale waharibifu wanaondoka, ile hasara haipatikani kwenye biashara yako kwa sababu umefanya kazi. Huwezi kupata fedha bila kufanya kazi. You can't get money until you have a job. Kama huna kazi hutapata pesa. Muombewe kupata kazi. Ombeeni watu wapate kazi, sio mnaombea watu wapate pesa. Eti na kuombea kwa jina la Yesu, nenda kesho utakuwa milionea. Mtu anatoa alichonacho chote, anashangilia, kesho ni maskini, anarudi kesho ni maskini. Mwisho wanakata tamaa, wanaacha na Yesu, wanasema Mungu sio mkweli. Kumbe wamekosa kufata kanuni. Kanuni ya Mungu, ufanye kazi upate fedha. Kanuni ya Mungu ndiyo kanuni ya Mungu. Huwezi kupata fedha kwa maombi bila kazi. Sisi tunaombea kazi. Mimi akija mtu akaniambia niombee nipate pesa, namwambia nakuombea upate kazi, uende utafute, na kuombea kesho uingie mitaani utafute kazi. Nataka mnisikilize, kipindi hiki kitaendelea siku ya Alhamisi. Na naitwa Mchungaji Joseph Petro Rweyemamu, mzee wa kazi kutoka kanisa la Pentecost Church of God in Tanzania. Ninasema Mungu awabariki sana. Asante sana. Bye bye hadi wakati mwingine. Amen.